Watazamaji wa vipindi vya Shamba Darasa TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, tunapenda kuwaletea kipindi kinachohusu ufugaji bora wa mbuzi kibiashara. Tunavyosema ufugaji wa mbuzi kibiashara, tunamaanisha mfugaji akianzisha shamba, lengo lake kuu liwe ni kufanya biashara. Na kufanya biashara ni lazima kuna mambo muhimu ya kuzingatia ili ufugaji uwe ni ufugaji wenye tija. Lakini tunavyozungumzia mbuzi na kufuga mbuzi kibiashara, itategemea na mfugaji yeye anapenda kufuga mbuzi aina gani. Maana kuna mbuzi wanaofugwa kwa ajili ya nyama, kuna mbuzi wanaofugwa kwa ajili ya maziwa na kuna mbuzi wanaofugwa kwa ajili ya sufu. Lakini katika kipindi hiki tutaenda tu kwa ufupi kuhusu ufugaji wa mbuzi kwa ajili ya nyama. Tunapozungumzia nyama, maana yake mfugaji afuge ili aweze kuzalisha nyama au kuuza hao mbuzi wachinjwe na watu wajipatie kitoweo. Lakini kama tunavyojua kwa Tanzania mashamba bado ni makubwa sana. Kwa hiyo mfugaji wa mbuzi kwa ajili ya nyama anaweza akapata faida kwa haraka, kwa sababu mbuzi wanakula nyasi, wanakula na jamii ya mimea kama hiyo, miti, vichaka na nini. Kwa hiyo inaweza ikawa rahisi katika kufuga. Lakini ukitaka kuongeza tija, ni vizuri mbuzi ukawa unawapa chakula cha ziada ili waweze kunenepa na kukua kwa haraka. Lakini ukiwapa tu nyasi au ukawaachia wakajitafutia, basi hiyo itaweza kupunguza tija. Na ufugaji huo wa mbuzi tunaweza tukachanganya pia na kondoo, kwa sababu ni jamii hizo hizo na watu wanapenda sana. Na ufugaji wa mbuzi unakuwa ni rahisi na watu wengi wanamudu kununua au mbuzi kwa sababu bei zao ni za kawaida, na mtu anaweza akanunua akachinja kwa ajili ya familia yake au kwa ajili ya matukio madogo madogo kama harusi, kipaimara na sherehe nyinginezo. Sasa ili kuongeza tija ya ufugaji wa mbuzi wa nyama, ni vizuri kuchagua mbegu bora. Na mbegu bora ya mbuzi wa nyama ni mbuzi aina ya boer. Maana hawa boer ni mbuzi wanaokua haraka, ni mbuzi wenye umbo kubwa na ni mbuzi wanaozaa mapacha. Wanazaa watoto wawili wawili, na kwa mwaka wanaweza wakazaa mara mbili, yaani kila baada ya miezi 6 mbuzi anazaa. Majike wa mbuzi aina ya boer ni wazazi na walezi wazuri wa watoto, sababu wana maziwa ya kutosha. Watoto hukua haraka sana na ni aina ya mbuzi ambao sio wakorofi. Kwenye baridi kali au joto kali huwa wanaathirika kiasi, hasa katika kubeba mimba. Mbuzi hawa wana sifa nyingi ukizingatia na hawa mbuzi wetu wa kawaida tuliowazoea, mbuzi wa kienyeji. Maana hawa mbuzi wetu wa kienyeji wao wanakuwa taratibu sana, wanazaa mtoto mmoja, na pia ni mbuzi wenye changamoto nyingi. Kwa hiyo basi, ndugu mfugaji au wewe unaotazama kipindi unatarajia kuingia katika ufugaji wa mbuzi, basi haya mambo yafuatayo ni muhimu kuzingatia. Jambo la kwanza, kuchagua mbegu bora. Jambo la pili, kuwa na eneo kubwa la kufugia hawa mbuzi, maana kwa asili yao ni vizuri wakawa wanatembea, lakini wakirudi jioni, basi unaweza ukawapa chakula cha ziada chenye virutubisho muhimu ili waweze kukua haraka. Jambo la tatu, ni vizuri kuwa na daktari au farm manager Atakayewatunza, atakayesimamia huo mradi, basi akawa na maarifa, idea kidogo za utabibu, kutafuta masoko na mambo kama hayo. Na vile vile ni vizuri kuwajengea banda bora ambalo mbuzi watakuwa comfortable na hilo eneo au banda litatosha kwa usawa. Na jambo lingine ni vizuri eneo utakalochagua lisiwe lina mafuriko, ili ikitokea mvua zikanyesha, basi yale mabanda yako na miundombinu isije ikadidimia. Na jambo la mwisho ni vizuri ukatafuta masoko ili uweze kuuza mbuzi, na si lazima uuze mbuzi kama alivyo, unaweza ukaongeza thamani kwa kuchinja ukauza nyama, maana utauza nyama, ngozi yake bado utauza, mbolea zake bado ni dili kubwa, kwa hiyo watakupatia faida. Mwisho, ukiamua kuingia katika ufugaji wa mbuzi wa nyama, basi chagua boer. Changamoto ya hawa mbuzi wanapatikana si kwa urahisi hapa Tanzania, mashamba ni machache, na vile vile mbegu yake ina gharama kubwa. Kwa hiyo ukipenda basi tupigie namba zinazoonekana katika video hii, tutaweza kushauriana, tutaweza kukuambia mbuzi hao utawapata wapi, pia tutaweza kukutafutia masoko kama hao mbuzi unao. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.